Karibu tena. Sasa kwenye taarifa za biashara ni kwamba mamlaka ya bima ya afya imeelezea kutamaushwa kwake na ongezeko la visa vya utapeli wa bima za afya humu nchini. Kulingana na mamlaka hiyo, matapeli wa bima za afya ni asilimia 20 ya jumla ya matapeli walioko katika sekta ya bima. Bima za magari zikiwa za pili katika wingi wa utapeli. Victoria Amunga na maelezo mengi zaidi.
Mamlaka ya bima za afya imebaini kuwa walengwa wakuu kwenye utapeli huu ni kampuni kubwa zinazotoa bima za afya, ambapo matapeli huishia kupata huduma za bima ya afya kinyume cha sheria. Matapeli wamekuwa wakitoa nakala za kadi za bima hii, kando na kuchukua data za wale walio na bima hii na kisha kutumia data hizo kujipatia huduma za afya hospitalini.
So if you are able to put your picture, then you go to any medical facility, they will treat you.
Wengi wao, kulingana na mamlaka hii, hulenga kupata huduma za afya kwa magonjwa ambayo gharama ya matibabu ni ya juu zaidi. Mamlaka hii sasa imeanzisha mpango wa kuhakikisha data za wateja kwenye kampuni za bima zinawekwa kwa njia ya elektroniki ili kukabili visa hivyo vya utapeli kwenye sekta hii ambayo imegharimu sekta nzima mamilioni ya fedha. Kufikia sasa jumla ya kesi 11 kuhusu utapeli wa bima ziko mahakamani, visa ambavyo vimesababisha kupotea kwa jumla ya shilingi 250,000. Hata hivyo, inahofiwa kuwa huenda visa vingine vya utapeli huu vingali kugunduliwa. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.